Shtuke. Shtuka. Tuna haja ya kushtuka. Tuna haja ya kushtuka. Dunia inaenda kupoteana. Dunia inaenda kupoteana. Kila mmoja anaenda kutafuta mafanikio. Anahitaji apate mafanikio ya haraka haraka. Kila mmoja yuko mbio kutafuta mafanikio ya haraka haraka. Aonekane amependeza, aonekane na fedha, aonekane amemiliki magari, aonekane na nyumba, lakini njia sio halali. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa makini. Ilipo mwaka juzi 2019 tunazungumzia ilikuwa inaitwa COVID-19. Tunazungumzia COVID-19. Ilipoingia ilianza kuteketeza sana. Tuseme watu ambao wanaishi Ulaya au tuseme wazungu, kwa jina moja wazungu, ilianza kuteketeza sana. Mwaka jana nilipokuwa katika chuo cha elimu ya Kikristo na maadili, tulionyeshwa picha na yule mwalimu wetu mzungu Ingrid, anaitwa Ingrid Wazi. Kanisa limejengwa zuri sana, lakini wanaabudu, yaani zuri kulikili, lakini wanaabudu watatu. Akasema nyinyi mmepata neema sana, sisi kwetu kwa habari ya kuabudu hakuna. Na ndio maana corona ikafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana corona ikafanyaje? Nataka kuna vitu vingine vinatokea hapa duniani, usije kusema kama Mungu hawezi kuvizuia. Anaweza kuvizuia, ila anaviachilia kutokana na uvumilivu, kuweza kuwavumilia umemshinda. Na ndio maana tunaona pale katika Mwanzo 6, tunaona pale anasema watu hao nimewafanya tena, nimeomba kwa mwili wa nyama, nimewashinda, nitaleta gharika. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Ili Mungu aweze kukaa kwenye maisha yetu, ili Mungu aweze kutufungulia milango yetu, ili Mungu aweze kutubariki, ili Mungu aweze kutuponya, ili Mungu aweze kutulinda na magonjwa, ili Mungu aweze kufanya mambo ambayo yote ni muhimu katika maisha yetu, lazima tukubali kumtumikia. Na sio kumtumikia tu, kumtumikia katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa bingwa sana kuja